Msikilizaji, leo ni siku muhimu sana kwa upande wa timu ya Young Africans kwa sababu ni mchezo ambao utawapa uhakika kutinga hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini siku hii inapaswa kuwa ni siku ya tahadhari kubwa sana ili shughuli isiharibiwe katika uwanja wa Mkapa. Kwenye timu sasa hivi kuna umoja uliopitiliza. Paul Akwa, Joseph Onanja na nahodha Morris Chuk walikosekana mechi iliyopita. Moja kwa moja pengo lao lilionekana dhahiri shairi katika mechi ile. Leo kuna uhakika mkubwa sana wa umbo la timu inapokwenda kushambulia, ubunifu kawa mkubwa. Hii ni tahadhari kwa Yanga. Mechi iliyopita tulikosa kitu kama hichi kukiona kwa upande wa Rivers United. Mechi iliyopita ubunifu aliachiwa kocha Chukudu, lakini mambo ya kwenda sawa. Alikuwa anakaa sehemu sahihi, anaanzisha mikimbio vyema, lakini uamuzi wake haukufanikiwa kabisa kuwa hatari kwa wapinzani Yanga. Unajua kwa nini? Kwa sababu Nabi alikuwa na ubora mkubwa sana na alifahamu hicho, na Nabi anasoma sana mchezo, akawapa heshima ya kucheza na mabeki watano, viungo wawili wenye wastani mkubwa wa ukabaji, yani Kibangala na Mudathiri haya kuliwafanya Rivers wasipate nafasi kubwa sana, yani mikimbio michache sana Yanga waliruhusu katika eneo lao la hatari. Nabi atakujaje? Maana siku hiyo aliwaheshimu sana ugenini kwa kuanza na beki watatu katikati na ma fullback wa pembeni ambao walikuwa wanacheza kama wingback wakiwa wanasaidia timu, lakini kwa taswira ya kipindi cha kwanza walikuwa na majukumu mama sana kufanya ulinzi kwa asilimia kubwa sana. Rivers katika dakika 90 za leo watahitaji dakika 20 tu kuwa hatari na kudhuru. Hawapaswi kabisa kuwaza kucheza mpira dhidi ya timu bora ya Yanga. Tahadhari kwa Yanga. Tukio la jana la kulalamikiwa kupulizia wanachosadiki kuwa ni sumu na kuibiwa, iwe kweli au la, ni moja mpango kazi utakaotumika vyema kwenye akili za uchezaji ili kuongeza upambanaji kwao. Kama ni kweli, basi zitazaliwa hasira kubwa sana za kuitaka mechi kutoka kwa wachezaji na benchi la ufundi na uongozi kiujumla. Ni hatari sana kucheza na mtu ambaye unaamini unamzidi, lakini akiwa na umoja na hali ya upambanaji. Kama ni uongo, basi umoja utatawala pia, ili ufanisi wa mbinu hii izae matunda upambanaji. Itakuwaje kama wanatengeneza trick alafu watasinzia uwanjani? Hawezi kusinzia, lazima wapambanie kile ambacho wamekitega. Ukweli sasa hivi benchi lao la ufundi limeungana sana nyuma ya pressure. Stanley Eguma, kocha mkuu msaidizi Fatai Osho na meneja wa timu wamerudi kuwa pamoja. Wiki moja na nusu kabla ya kucheza na Yanga mechi ya kwanza, kocha msaidizi Fatai Osho alijiuzuru kisha kurudishwa tena. Hii ilikuwa nzito sana kwao, kwani kulikuwa na msuguano mkubwa kati yake na meneja mkuu wa timu ya Rivers United Okechukwu Paluku. Timu ikagawanyika sana kwenye benchi la ufundi. Yanga walio bora wakaenda Nigeria wakawapasua goli 2-0. Mechi iliyopita kwenye benchi kulikuwa na msuguano mkubwa juu ya maamuzi yakiendelea uwanjani, na baada ya kichapo vimefanyika vikao kadha wa kadha na kuweza kujaribu kuwaweka pamoja tena. Umoja umekuwa mkubwa sana. Hii ni kwa Rivers. Lazima wamjue Nabi ni nani, Mohamed Nabi ni nani, profesa. Why? Kwa nini? Nafikiri ni rahisi wageni kusema Yanga ni bora kwa sababu ina wachezaji bora, wamesajili hali kuliko Rivers United. Sisi wa ndani tunajua nani kapandikiza DNA, nani amechora ramani ya Yanga hii ambayo inang'aa hivi sasa. Kama Rivers wataliwaza hili peke yake kuwa Yanga ina wachezaji bora, basi watakuwa wamefanya kosa kubwa sana. Wanapaswa mjue Mohamed Nabi kuliko kawaida. Wanapaswa kujua hana maswali kwenye kubadili mchezo, wa kubadili wachezaji. Mechi iliyopita tu Nigeria, baada ya mapumziko dakika 45 aliingiza wachezaji watatu, kabadili mfumo. Lazima ujue kuwa ni mwepesi kujaribu hatari kubadili mchezo. Lazima atengewe mtu maalum wa kusoma maumbo ya uchezaji ya Yanga kadri anavyobadilika. Huyo mtu hapaswi kuangalia mechi, bali anapaswa kuangalia alama za Nabi kwenye benchi na uwanjani. Je, litakuwa teke la farasi? Nigeria wengi hawaamini. Nimemsikiliza nyota wa zamani Super Eagles Ifeanyi Udeze aamini kabisa kama Yanga anaweza kuruhusu kutikiswa uwanja wa nyumbani na Rivers United, japokuwa naamini Rivers ni moja ya timu bora ya Nigeria hivi sasa. Wachache sana kama kocha wa zamani wa Akwa Samson Ununel ambaye anaamini dakika 90 za Tanzania zinaweza kuwashangaza wengi kwa Rivers kufanya maajabu.
Kitu cha muhimu leo, historia inawasubiri wananchi. Yanga ni wao tu kuchapisha.